Hali gani mtazamaji wa Jamvi TV kutoka Dar es Salaam, ikiwa ni Februari 7 mwaka 2019, nikukaribishe katika habari kamili kutoka hapa Jamvi TV Online, ambapo utapata kusikia habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia habari za michezo. Jina langu Happy Balisidia na tunaanza na mtasari wa habari.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameungana na wasanii mbalimbali nchini pamoja na waandishi wa habari kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewahakikishia wa Zimbabwe kwamba Kenya inaunga mkono kuhakikisha vikwazo dhidi yake vinaondolewa. Rais Donald Trump wa Marekani amemteua mkosoaji wa Benki ya Dunia David Malpass kugombea nafasi ya kuiongoza taasisi hiyo.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameungana na wasanii mbalimbali pamoja na waandishi wa habari kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge unaoendelea kutoka kilomita 0 jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro. Kwa taarifa kamili ungana na mwandishi wetu Oscar Kasubi.
Mkuu huyo wa mkoa ameungana na wasanii mbalimbali waliotoka pamoja jijini Dar es Salaam mapema leo, wakiungana na maafisa waandamizi wa shirika la reli nchini TRC kuangalia namna ujenzi wa mradi huo unavyoendelea. Reli ya SGR ambayo ujenzi wake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro umekamilika kwa asilimia kubwa, unatarajiwa kubeba treni za mwendokasi za abiria na mizigo zitakazokuwa zikitembea kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa na kuwa mwarobaini wa tatizo la usafiri kati ya jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro. Aidha, kwenye safari hiyo watapata fursa ya kuona madaraja ya juu na namna ambavyo makutano ya barabara yametengenezwa mapishano yanayoifanya treni hiyo kutokuingiliana na miundombinu mingine ya usafiri ikiwemo barabara na treni za reli nyinginezo.
Kwa sasa tunaelekea jijini Dodoma ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amelieleza bunge kuwa kuna haja ya kusimamisha mshahara wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu kwa sababu hayupo bungeni, jimboni na wala hospitalini na hajaelezwa na daktari wake taarifa zozote. Kwa taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu Oscar Kasubi.
Akizungumza kwenye ukumbi wa bunge Dodoma, akipokea mwongozo kutoka kwa mbunge wa Geita Vijijini Joseph Msukuma, alimwambia Spika Ndugai kuwa mbunge huyo hayupo hospitali, hayupo bungeni na hayupo Tanzania, wala hajulikani anafanya kitu gani huko aliko, hivyo hana sababu ya kuendelea kulipwa.
Hayupo jimboni kwake, hayuko hapa bungeni tunapofanya kazi, hayupo hospitalini, hayupo Tanzania, na taarifa zake spika hana kabisa, wala hajishughulishi hata kumwandikia spika kumwambia niko mahali fulani au nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali. Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule. Mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amelieleza bunge kuwa kesi ya kushambuliwa kwa risasi ya mbunge Tundu Lissu imeshindwa kuendelea kutokana na mbunge huyo pamoja na dereva wake kushindwa kutoa ushirikiano.
Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani.
Aidha, Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa Chadema yuko katika ziara ya siku 10 nchini Marekani baada ya kufanya hivyo kwenye nchi za Ujerumani na Uingereza.
Unaendelea kutazama taarifa ya habari kutoka Jamvi TV Online na kwa sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wazimbabwe kwamba Kenya inaunga mkono na kuhakikisha kuwa vikwazo dhidi yake vinaondolewa. Kwa taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu Zureha Isa.
Rais wa Kenya amesema kuwa vikwazo hivyo vinarudisha nyuma Zimbabwe na kuhujumu juhudi zake za kuhudumia wananchi kikamilifu. Hayo amesema leo akizungumza katika ikulu ya Nairobi alipopokea risala maalum kutoka kwa Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Risala hiyo iliwasilishwa na mjumbe maalum Bwana Perence Shiri.
Mjumbe huyo amesema kuwa mipango inafanywa kuhakikisha wale waliopoteza mali zao wakati wa mpango wa mageuzi ya mashamba wanarudishiwa mali zao.
Rais Donald Trump wa Marekani amemteua mkosoaji wa Benki ya Dunia David Malpass kuiongoza taasisi hiyo baada ya aliyepita Kim Jong kuondoka mapema wiki hii kabla ya kumaliza muda wake. Kwa taarifa kamili tuungane na mwandishi wetu Zuleha Isa.
Malpass ambaye ni afisa mwandamizi katika Wizara ya Fedha anatambulika kuwa mfuasi mtiifu kwa Rais Trump na mtetezi wa sera za ukuaji aliyeapa kuifanyia mageuzi taasisi hiyo ya kimataifa ya kifedha. Trump amemuita Malpass kuwa ni mtu asiye wa kawaida anayefaa kuwa rais ajaye wa Benki ya Dunia. Mbali ya kuteuliwa na Marekani ambaye ana asilimia 16 ya kura kwenye taasisi hiyo, Malpass atapaswa kuhakikisha anafanikiwa kupata uungwaji mkono kutoka kwa washikadau wengine wa taasisi hiyo inayoundwa na mataifa mengine 188.
Na kwa sasa ni wasaa wa habari za michezo. Ninaye Zuleha Isa ana taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Karibu Zuleha.
Asante sana Happy Balsidia kwa habari hizo za kitaifa lakini pia za kimataifa. Na katika upande wa michezo basi uko na mimi mwanamichezo wako Zuleha Isa, na kwa kuanza tu ni kwamba kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema kuwa kutosalimu amri ndiko kulikosaidia kurejea kileleni mwa ligi kuu ya Uingereza mara baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Everton. Mwanamichezo wetu Kasid Fulgence ana undani wa habari hii.
Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema kuwa kutosalimu amri ndiko kulikoisaidia kurejea kileleni mwa ligi kuu ya Uingereza mara baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Everton. City imefanikiwa kurejea kileleni kwa mara ya kwanza tangu tarehe 16 Disemba kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Everton. Wiki moja iliyopita City ilikuwa nyuma kwa pointi 5 dhidi ya Liverpool waliokuwa wakiongoza ligi, lakini ikachukua fursa hiyo baada ya klabu hiyo chini ya ukufunzi wa Jurgen Klopp kupata sare kadhaa. City wanakaa kileleni wakiwa na pointi sawa na majogoo wa Anfield, huku wakiongoza kupitia wingi wa magoli na wakiwa wamecheza mechi moja zaidi ya majogoo hao. Aidha, Liverpool wanaweza kurudi kileleni iwapo watapata ushindi dhidi ya Bournemouth. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema kuwa Etihad. Ni hayo tu niliyokukusanyia katika michezo siku ya leo. Mimi ni mwanamichezo wako Kasid Fulgence.
Asante sana Kasid Fulgence kwa habari hizo za michezo, na nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia huu ndio mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Jamvi TV. Nikurejeshe basi studio namba 1 kwa Happy Balsidia kwa ajili ya kumalizia taarifa ya habari.
Asante sana Zuleha Isa kwa ajili ya habari hizo za michezo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Jamvi TV Online, na nikukumbushe tu kuendelea kulike na kushare channel ya Jamvi TV, lakini pia kusoma gazeti la Times Observer pamoja na gazeti la Jamvi Habari. Naitwa Happy Balisidia.